Wala mimi haitanifanya kuwa very proud. Naweza nikawa very proud kwa sababu ya kuona kwamba kumbe dogo ananikubali. Lakini siwezi kuwa any concern zaidi. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kabisa kuwa karibu na hao vijana, kama mnakumbuka, ni Saida Karoli. Ilichukuliwa nyimbo yake nzima nzima ikatengenezwa Chambua Kama Karanga. Kilichofuata kwa Saida Karoli kilikuwa ni nini?
Msanii Juma Nature ashawahi kusema legend avimbiwi. Sijajua kama tafsiri yake ilikuwa kwamba legend yeye anaweza akavimba ama akavimbia mtu mwingine, lakini kwa namna moja ama nyingine hiyo inaweza ikawa tafsiri fupi kwa kile kinachoendelea hivi sasa kufuatia press aliyoifanya 20%. Ikumbuke kwamba 20% ni msanii ambaye aliahidiwa kufanya collab na Harmonize pindi tu atakaposhuka nchini. Nadhani msanii yeyote ama msanii ambaye anahitaji kutoka, I mean, anahitaji mziki wake kusikilizwa sana hivi sasa, basi msanii ama fursa ya kufanya kazi na mtu kama Harmonize basi ataitumia vizuri sana, ama ni fursa ambayo ataichangamkia sana. Lakini imekuwa tofauti kidogo kwa 20%, yeye ambaye ameonekana kutopendezwa na approach aliyoifanya Harmonize ya kumhitaji ama kumtaka aweze kufanya naye collab. Ikumbuke kwamba Harmonize alipost kupitia Instagram yake akimuhitaji ama akionyesha dhahiri kwamba kitendo cha kutua tu jijini Dar es Salaam, basi kitu cha kwanza ambacho atakifanya ni kuingia studio na kufanya record na Legend 20%. Ikumbuke pia kwamba 20% ni miongoni mwa watu ambao walivuma sana katika miaka yao, na pia 20% ni miongoni mwa watu ambao walijizolea tuzo nyingi sana kwa wakati mmoja. Hapa naongelea tuzo za Kili ambazo zilikuwa zikitolewa miaka ya nyuma na Kilimanjaro kwa wasanii, I mean, ikijumuisha nyimbo bora, msanii bora na staffs kama hizo. Lakini sasa kitendo hiki cha kauli alizozitoa 20% zinaonyesha dhahiri kwamba ni kama hajaishobokea sana ile collab ambayo Harmonize alikuwa na wish kufanya naye. Hii ni kutokana na kauli aliyoiongea, kauli ambayo watu wengi sana imewaacha kinywa wazi, huku wakijiuliza kwamba ni kweli 20% za kufanya collab na Harmonize. Ni nini kinachochangia ama ni nini kinachobeza kwamba wasifanye collab? Lakini miongoni mwa maneno ambayo ameongea 20% ni pamoja na kumtaja umo Saida Karoli, ambapo yeye 20% ni kama mashutumu fulani hivi production ya Wasafi ama Wasafi kwa ujumla, kufuatia kile walichokifanya kwa Saida Karoli. Kumbuke kwamba Wasafi washawahi kufanya kazi tofauti tofauti na Saida Karoli, ikiwemo kuirudia nyimbo ya Saida Karoli na kuimba tena upya. Unaweza kujua ama unaweza kukumbuka nyimbo ilifanywa na Rayvanny, Diamond na wasanii wengine wa Wasafi. Nyimbo ilienda sana, lakini kitu ambacho amekuwa akihoji msanii 20% ni nini kilitokea baada ya pale, yani baada ya kurelease hizo nyimbo ama hizo single ikawaje kwa mwanamama Saida Karoli. Na ikumbuke kwamba Saida Karoli hajasikika tena, ni kama amepotea mazima. Inawezekana ni kitu ambacho ama ni miongoni mwa vitu ambavyo anaviogopa 20% kwamba akifanya kazi na Harmonize na yeye atapotea kama alivyopotea mwanadada Saida Karoli. Hayo yote yanawezekana ama inaweza ikawa anawaza hivyo, lakini kwa nini awaze hivyo? Ukiangalia kwamba waliofanya vile si Harmonize. Inaweza kawa pia ni precaution tu ambazo amekuwa akizichukua I mean 20% kufuatia kile ambacho kilimtokea mwanadada Saida Karoli. Kwa wasanii wa sasa ambao wasanii wa kwenda na trend, sidhani kama kuna mmoja ambaye angeweza kukataa collab na Harmonize. Ukiangalia ama kuzingatia, Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akiongeleka sana katika midomo ya watu. Hii ni kufuatia interview ambayo aliifanya punde tu aliposhuka airport jijini Dar es Salaam, ambapo alifunguka mengi sana kuhusiana na kile kilichotokea, vile walivyokuwa na Wasafi na Diamond Platnumz, kilichomfanya kutoka Wasafi. Sasa kwa maana hiyo Harmonize amekuwa akiongeleka sana kwenye vichwa vya watu ama kwenye vinywa vya watu. Hii ni pamoja pia na kukamata trending sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Hapa naongelea Instagram pamoja na YouTube pia. Ni mtu ambaye amefuatiliwa zaidi. Sasa collab ambayo wangeifanya ama collab ambayo ingefanyika kati ya Harmonize na 20 Pa, inawezekana ingeenda mbali sana na pia ingemrudisha 20%.
Simaanishi kwamba 20% afanye vizuri, lakini kidogo kama amepoa hivi sasa kupitia kolabo hiyo ambayo angeweza kuifanya na Konde Gang, I mean Konde Boy, basi ingeweza kumrudisha kwenye ramani na kuendelea kufanya mitikasi zake. Lakini kwa kile alichokisema ama kwa interview aliyoifanya 20%, nina asilimia 50 ama kama sio 49 kwamba itamdiscourage sana Harmonize kama kweli alikuwa na lengo la kufanya kolabo na msanii 20%, kitendo cha kuto kuonyesha excitement ama kuwa excited na kolabo hiyo inawezekana ikam drop kidogo Diamond, I mean Harmonize, kuweza kufanya kazi hiyo. Lakini wengi walisema kwa uhitaji huo wa Harmonize kufanya kolabo na 20%, inawezekana kabisa kwamba si kolabo tu anachokihitaji, bali inawezekana alikuwa ana uhitaji wa kumsign katika recording label ya Konde Gang ili aweze kumsimamia kazi ambazo atakuwa akizifanya. Na ifahamike kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wanamwamini sana 20%. Lakini 20% ameonekana kuridhika na kile ambacho anakifanya, na ikumbuke pia kwamba 20% naye mwenyewe ana recording label. Si kitu kibaya kuwa na recording label afu ukawa chini ya label nyingine. Ukiangalia Konde Gang ni label ambayo ni miongoni mwa label ambazo zimechangamka ukanda huu wa East Africa kama sio Africa kwa ujumla, kulingana na tashtiti ambazo wamekuwa nazo katika mitandao ya kijamii, pia ngoma wakiachia zinakuwa zinaenda. Hivyo fursa aliyokuwa akiipata 20% ya kufanya kazi chini ama katika recording label ya Konde Gang inawezekana ingempush sana ama ingepush sana muziki wake, na aweze kuendana na usasa ambao uko hivi sasa, yani kazi ambazo zimekuwa zikiachiwa hivi sasa na kazi ambazo zimekuwa zikifanyika. Hii ni perception ama ni views za kwangu mimi, lakini wewe una view gani kulingana na kile ambacho amekisema ama amekiongea 20% ama respond ya 20% kufuatia kile ambacho alikuwa kikiwish Harmonize, ambacho si kingine bali ni kufanya kolabo na msanii 20%. Je, ni fursa ambayo wewe kama wewe ungeiacha iende bure ama ungeiachilia? Lakini sidhani kama ungeweza kuiachilia fursa hii kufanya kazi na Konde Boy. Lakini yote kwa yote tusubiri track kati ya 20% na Harmonize, sababu ni kitu ambacho Harmonize alikiahidi licha ya shadow yake kuwa tight kidogo, sababu imeonekana alikotoka nchini Marekani, ni juzi tu alikuwa jijini Arusha, ambapo alikuwa na Mheshimiwa Rais ama alikuwa katika kilele cha siku ya nenda kwa usalama barabarani. Harmonize alikuwa huko, lakini pia hivi sasa anaonekana ana shadow ya kwenda Dubai pia kwa ajili ya kuperform, kitu ambacho wengi sasa wamekuwa wakijiuliza kwamba hiyo collab itafanyika lini, na wengine wakidiliki kusema kwamba inawezekana kabisa collab ama track shafanyika, hivyo inasubiriwa tu kuachiliwa. Na kitendo cha kuachia track kwa Harmonize, nadhani mipango yake yeye anaweza kaachia popote. Tumeona album yake ya High School aliachia akiwa nchini Marekani, kitu ambacho kilikuwa kigeni sana katika macho na masikio ya Watanzania wengi. Wengi wali expect kwamba albamu hiyo atakuja kuiachilia pindi tu atakapokuja nchini, lakini albamu aliiachia huko huko na akaachia video moja akiwa nchini Marekani, na of course albamu imesikilizwa na imeenda kama vile ambavyo alikuwa amepanga ama kama vile alivyo plan. Ni hayo kutoka hapa Bill Media. Usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, pia turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu.